Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku moja ambayo ni adhimu sana, siku ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tukiwa na afya na nguvu tele. Lakini leo nataka niwafahamishe kati ya zawadi ambazo Allah alizokuwa ametujalia, na zawadi hizi tukaona sio mbaya kuweza kuwafikishia kwenu ili nanyi muwe ni wenye kupata faida. Lakini kiuchache, kabla hatujaenda moja kwa moja katika mada au katika lengo mahususi, kwanza nataka niwakumbushe, Allah anasema katika Qur'ani kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amemwambia warasil innal insana fi kusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Hasara gani aliyokuwa nayo mwanadamu katika dunia hii? Hasara nyingi, lakini kiuchache turudi pale peponi, pale Ibilisi laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alipoambiwa amsujudie Adamu ambaye ni baba yetu, akakataa. Baada ya kukataa, Allah akampa laana kwa kufanya kosa moja tu. Lakini kabla ya kumpa laana Ibilisi, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, haliomba muda mbele ya Mwenyezi Mungu ili aweze kutembea na kizazi cha Adam, ili aweze kutembea na mwanadamu katika pande kuu nne. Pande kuu nne hizi ni pande kuu za namna gani? Hapa ndipo ambapo tunaposimama katika mada yetu, na niweze kukufundisha kitu gani nilichokuwa nimekuletea ndugu yangu Muislamu siku ya leo hapa. Pande kuu nne: kushoto, kulia, mbele, nyuma. Lakini Allah akamwambia ya kwamba wale ambao watakao kufata ni wale ambao walikuwa wamekubaliana na nafsi zao na wakaamua kuweza kukufata. Lakini wale waja, wale binadamu ambao walioamua kunifata mimi na walioamua kufata matendo na mafundisho ya mtume wangu mimi Muhammad, wao hawatoweza kukufata. Allah akampa laana. Baada ya kumpa laana, aliahidi atatembea na mwanadamu katika pande kuu nne, kwa maana kushoto, kulia, mbele, nyuma. Pande kuu nne hizi ni pande kuu za namna gani? Hapa ndipo ambapo unapohitajika uweze kujifunza na uweze kufahamu. Pande kuu nne, tukianza na pande ya kushoto, leo hii tunaona watu wameingia katika shirki, wameingia katika ushirikina. Watu tunaona leo hii wanalala usiku wanaota njozi za ajabu. Watu tunaona leo hii wanaingia kwa waganga matapeli, wanapigwa na wanatapeliwa. Watu leo hii tunaona wanasumbuliwa na kila aina ya maradhi. Watu leo hii tunaona wanafanya biashara zao lakini hazikui. Tatizo ni nini? Tatizo ni hawa minalijini wa ins, mashetani wa kijini wa kibinadamu ambao wenye kufanya kazi ya kudini na mwanadamu katika dunia hii. Suluhisho lake ni nini? Leo tutaanza na upande wa kushoto. Kushoto hapa sasa, ukiangalia leo hii unakuta watu wako na maradhi ya aina tofauti. Allah anasema pia katika Qur'ani, wama akharatul jini wal insa ila liyabudu, hakuumba majini na wanadamu ila ni kumuabudu Allah azza wa jalla katika dunia hii. Lakini leo hii ukiangalia unakuta majini wanafanya kazi tofauti tofauti katika dunia hii. Utakuta kuna majini wanafanya kazi ya kuwaingia watu na kukaa katika miili ya watu na kuwaendesha jinsi ambavyo wanavyohitaji wao wenyewe wanavyohitaji kuweza kufanya. Lete mbuzi, lete kuku, lete kitambaa cheusi au lete au vaa pete. Hizi ni shida ambazo zinazofanywa na minalijini au zinazofanywa na majini, lakini kazi zinatokana na hawa minalijini wal insi, kwa sababu wanakuwa ni wenye kushikwa katika fikra zao, katika akili yao, wamefanywa viti na alkadhalika wanatumikishwa na majini katika miili yao. Lakini kiuchache leo nitazungumzia sababu moja tu katika upande huu wa kushoto, katika msimamo wa minalijini wal insi, katika msimamo wa ushirikina, mwenye kutengeneza maradhi mengi katika dunia kupitia katika mfumo huu wa ushirikina. Ni nani huyu? Leo nitamzungumzia majini. Majini wana kazi gani? Allah anasema hakuumba majini na wanadamu ila ni kwa ajili ya kumuabudu Allah azza wa jalla katika dunia hii. Lakini leo hii tunaona wanafanya kazi tofauti tofauti. Hebu tuanze na yule mama mwenye kuota njozi za usiku pasipo sababu za kimsingi. Utamkuta mama analala usiku, anaota anakutana na mwanamume mzuri sana, anakutana na mwanamume mzuri sana katika mazingira tofauti tofauti. Tambua ya kwamba huyu mama anaandaliwa na huyu jini kuweza kuingiziwa maradhi katika miili yao pasipo sababu za kimsingi. Tatizo linaanza hivi: wale wakina mama wenye kujiangalia katika vioo maumbile, wale wakina mama alikadhalika wanaopenda kukaa wazi, wale wakina mama wanaopenda kukaa pasipo kujistiri, na wale wakina mama wanaopenda kuweza kutembea uchi. Tatizo ndo linapoanzia hapa.
Huenda wakiingia katika majumba yao usiku, wakiingia katika vyumba vyao usiku, wanapenda kukaa uchi. Majini pia utamani kama jinsi ambavyo tunavyotamani sisi binadamu, kwa sababu Allah amewapa uwezo mkubwa, amewapa wasfa mkubwa ambao wa kuweza kukiona kile ambacho sisi tunachokifanya tukiwa katika majumba yetu. Mfano, utakuta hii hali mama, unavyoshughulika katika nyumba yako, unavyofanya kitu fulani katika nyumba yako, ukitoka nje unashindwa kujistiri, ukitoka nje unashindwa kuyafanya yale muhimu ambayo yanahitajika kuyafanya kutokana na dini yako, vile ambavyo Allah alivyokuwa ametufundisha katika Qur'ani kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unashindwa kuvifanya hivi vitu, matokeo yake unalala usiku unaota kuna mwanamume mzuri, unalala usiku unaota unacheka na mwanamume mzuri, unalala usiku alkadhalika unaota unafanya jimai na mwanamume mzuri. Sio mwanamume tu, alkadhalika mwanamume vile vile analala usiku, alkadhalika anaota yuko na mwanamke anafanya jimai. Sasa kwa wanawake sasa unakuta inafikia stage mwanamke anaota hizi njozi, anaota hizi njozi mpaka inafikia stage anaota yuko mjamzito. Inafikia stage tena huyu mwanamke kwa kuchezewa na hawa majini anaota, inafikia stage pia anajifungua mtoto. Anaota tena inafikia stage ananyonyesha mtoto au anacheza cheza na mtoto. Kidaktari, kisomi, ili tatizo ni kubwa sana katika mwili wake pasipo yeye mwenyewe kuweza kulifahamu. Allah na jini ya kishetani katika miili yao wanajaribiwa, na alkadhalika majini yanapata chansi ya kuweza kuwajaribu katika miili yao na kuwaingizia maradhi na kuwaingizia shida. Sasa hatimaye anaota njozi mpaka yuko mjamzito, mpaka anajifungua. Baada ya kuota njozi alkadhalika mpaka anajifungua mtoto. Huyu mtoto wa kijini hawezi kutaka mtoto mwenzake katika tumbo lako mama. Matokeo yake ni nini? Baba anajitahidi kufanya majukumu yake katika nyumba, alkadhalika mupate suluhisho, mupate mtoto katika ndoa yenu, lakini kitu kinachoenda kutokea kwamba yule mtoto wa kijini uliokuwa umemzaa katika ndoto hataki mtoto mwenzake katika tumbo lako mama. Mtahangaika sana, mtapambana sana pasipo kupata suluhisho. Alkadhalika tatizo litaendelea kuwa kubwa na maradhi yataendelea kuwatawala katika nyumba yenu. Mtachukiana pasipo sababu za kimsingi. Baba akienda kazini, mama akirudi nyumbani tayari kashanuna. Mtanuniana pasipo sababu za kimsingi, mtagombana pasipo sababu za kimsingi. Na haya yote yanatokana na kazi zinazofanywa na majini ambao waliokuwa wamegawanyika katika dunia hii. Lengo lao ni nini? Kuweza kukipotesha au kukipotosha kizazi cha Adam. Sasa basi, hatimaye umeota njozi mpaka umejifungua mtoto, unacheza cheza na mtoto, ili tatizo lishakuwa kubwa katika mwili wako, lishakuwa zito katika mwili wako, kwa maana yule mtoto wa kijini uliokuwa umemzaa katika ndoto hatotaka mtoto mwenzake katika tumbo lako mama. Elewa mama, utahangaika sana, utapambana sana, lakini hakuna mtoto yoyote alkadhalika atakayekaa katika tumbo lako. Baba atajitahidi, atatengeneza, matokeo yake mtoto wa kijini anatoa. Baba atatengeneza, matokeo yake mtoto wa kijini atatoa. Sasa basi, hebu tuangalie alkadhalika inaingia inatolewa. Je, huyu mtoto wa kijini ameamua kuiacha ili iweze kukaa katika tumbo lako, itakaa muda gani? Itakaa katika tumbo lako mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka mwezi wa sita, mpaka wa saba, inawezekana mpaka mwezi wa tisa, lakini utakuwa ni mwenye kuumwa maradhi ya ajabu ajabu. Huenda ukawa unaumwa maradhi ya tumbo na kwenda hospitalini ya kukuchi, kupoteza hela ya kukuchi. Kila siku mnahangaika sehemu ambazo za kuweza kutafuta solution juu ya maradhi yenu, na pasipo mafanikio utapambana sana sana sana. Kama hutoweza kujua tatizo ni nini, chanzo ni nini na suluhisho ni nini, utahangaika sana na matukio yake pasipo kupata majibu. Sasa hiyo alkadhalika umekaa na huo ujauzito, hebu tuweze kuangalia, imefikia miezi 9 ili kuweza kujifungua. Hamjaona nini? Hamjaona nyinyi wale wakina mama ambao inafikia stage mpaka miezi 9 wanajifungua, alkadhalika anaondoka mama, anaondoka mtoto. Wapo watu wenye shida kama hizo. Unakuta wakina mama miezi 9 imetimu, yule mtoto wa kijini anachokifanya, kama atakuwa amekuachia muda wa kuweza kuishi na yule mtoto katika tumbo lako, basi huenda mwisho wa kuweza kujifungua utakuta aondoke mama au aondoke mtoto. Wapo watu wao, kila mtu akimuoa mke wake akipata mtoto tu basi anaondoka mtoto. Wapo watu wao alkadhalika, atakapofikia tu ile stage atakapohitajika kuweza kupatikana mtoto basi anaondoka mama. Basi matatizo yamekuwa tafarani, huyu mtoto wa kijini hatotaka mtoto mwenzake katika tumbo lako. Sasa basi, Hebu tuangalie na hawa wengine ambao wanaokaa na mimba mpaka miezi 12. Hii ni kwa sababu na kazi inayofanywa na huyu jini. Jini gani huyu? Huyu ni jini maaba. Kazi hii inafanywa uweze kukaa takribani miezi 12, wengine miezi 10, wengine miezi 11. Hii inafanywa na kazi ya huyu jini maaba. Sasa basi, suluhisho ni nini? Tiba ni nini? Tiba ni ndogo tu ambayo Allah alikuwa ametujalia. Tiba hii nafikiri ni muhimu kwako na kwa mwenzako pia mwenye maradhi kama haya, na kushauri tutafute kupitia namba zetu zinazopita hapo katika skrini yetu, utapata faida. Lakini kiuchache tu nataka nikufahamishe au nikupe faida au neema ambayo Allah alikuwa ameijalia katika mikono yangu. Ni neema gani? Neema hii Allah alikuwa amenijalia katika mikono yangu, neema hii ndio maana nikaona niwafikishie nyinyi ndugu zangu ambao ni Waislamu ambao wenye maradhi tofauti tofauti. Mimi Allah amenijalia kuweza kuongea kila aina ya lugha katika dunia hii, hadi viumbe vya kuzimu. Mimi lugha zao naweza nikazizungumza, naweza nikazungumza na jini na tukaelewana, lakini sio kwa lengo la kuzungumza na jini kwa kutengeneza mwafaka, la. Mimi Allah amenijalia kipaji ambacho kuna mawili mpaka matatu. Kama una jini anakusumbua katika mwili wako, tupigie kupitia namba zetu, mkono wangu huu, kupitia mikono yangu hii, kutokana na nguvu ambazo Allah alizokuwa amenijalia katika dunia hii.
Hii ni kupitia unazoziona.
Na jini anakufa ndani ya dakika 30 kama atanisumbua sana. Na kama atanisumbua sana jini atakufa ndani ya siku 3, afe, aslimu au arudi porini. Na kuhabarisha na nakupa faida. Ukikosa faida hii ni shauri yako, lakini wewe ushai kuona wapi jini anakufa ndani ya nusu saa? Sasa amini hivyo na amini aya ninayoyazungumza katika mdomo wangu ya kwamba ni kweli. Ukiona la ni utani, jaribu siku moja, nafikiri ipo siku utakuja kunufaika na utapata faida kubwa, pasipo mbuzi, pasipo kitambaa cheusi, pasipo kitu cha aina chochote. Allah amenijalia uwezo na nguvu za kuweza kupambana na jini wa aina yoyote anayokusumbua katika mwili wako. Hivyo basi, wakati ndio huu, muda ndio huu wa kuweza kutumia kuweza kujitibu maradhi yanayokusumbua katika mwili wako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Allah amenijalia dua kubwa, Allah amenijalia makarama, Allah amenijalia uwezo, Allah amenijalia lugha zilizopo katika kichwa changu. Huenda ukawa umefungwa kishirikina, huenda ukawa umefungwa na lugha tofauti wewe katika mwili wako, ndio maana hauzai, ndio maana haupati mtoto, ndio maana biashara zako haziendi vizuri, ndio maana watoto wako wanapata shida, wanakuwa katika mazingira ya ajabu ajabu, ndio maana kazi zako zinayumba, ndio maana haupati kazi, ndio maana unapata na maradhi ya ajabu ajabu, ndio maana ukipata hela tu watu wanaumwa, ndio maana alikadhalika maisha yanapoanza kuwa mazuri katika maisha yako unajikuta ya kwamba mambo yako yanavurugika. Alikadhalika unasumbuliwa na wachawi, na alikadhalika unasumbuliwa na shida na majini na shida za aina yoyote. Tutafute, nafikiri huenda ikawa suluhisho juu ya shida na maradhi katika mwili wako. Na kusii tena, Allah amejalia mikono yangu kuwa na nguvu na kufahamu lugha zote wanazozungumza majini za kiza. Naweza nikazungumza hizo lugha. Huenda ukawa umefungwa kutokana na hizo lugha za kijini. Unaweza ukawa umefungwa na lugha za kimizimu. Hivyo basi ni vyema ukafanya huo utaratibu, tukaweza kuonana na tukatumia hizo lugha kuweza kufanya utofauti. Hakuna lugha ambayo Allah asioisikia katika dunia hii, lugha zote ni za kwake, na huenda kupitia lugha hizo na lugha nyingine ikawa sababu ya kuondoka katika maradhi katika mwili kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa kusema hilo tu, tutafute kupitia namba hizo hapo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.